Sana. Watu wengine wanateseka, but tutajipongeza na tutajisaulisha matatizo haya. Nadhani nyimbo ikitoka tutaweza kusikiliza na it's a big song, very big. Kwa hivyo I believe mtaipokea vizuri kwa sababu mmenisubiri kwa muda mrefu. Ila nasikia sasa hivi unaweza ukampigia mtu sasa hivi, so I'm trying to think nani niweze kuzungumza naye mbele yenu. Ukiona, let me just try to find someone. Ha ha ha. To find someone, I'll call him. He or she. He or she. Yoyote yule namtafuta sasa hivi. Lakini sasa kila nikishusha chini wanaongezeka wengine. Sasa kama how come nikivuta hivi viewers. Can see Madam Mercy Mgimpa. Yeah. She's online. Let me find one. I can't see so many people. Watu wangapi mmeingia? Kila mtu nataka nimpigie hapa, sitaona nitampigia nani. Let me see. Yeah. Background, kuna kitu mnaweza mkawaza kuona, kuna background kule. We back again, so you can request. I see people. True Boy. Hivi True Boy ni nani eh? Ni True Boy sio nani huyo? Nani anajitaja True Boy? Nei wameitaja. Mimi nataka niongee na wadau sasa. Ane, mtu anaitwa Mange MJ. Ngoma yangu na Sbu, ngoma yangu na Sbu very soon. Sasa hivi naitoa. Yep. Introducing Dodo. Nikaa upande nikaa vizuri sasa. Introducing Dodo. Dodo ni ngoma kwanza ninaiheshimu mpaka sasa hivi. Ni ngoma kubwa. Ngoma kubwa, so ni ngoma ambayo there's Tommy Flavour. Tommy Flavour. Tommy Flavour mimi tunazungumza kila siku. Chini kidogo. Hiyo nataka tuzungumze na wadau. Tusikie wanasemaje. Dodo. Mama Dodo. Dodo. Guys. Watu ni wengi sasa. Nikisema nizungumze hapa nitazungumza na watu wote. So I'm looking for wale watu ambao walitufanya sisi tukawepo hapa katika hii game, mnatufurahia. Nataka nizungumze nao kidogo, pige nao story. Hata Duli naye pia. Duli naye kati ya watu ambao wameniingiza katika muziki wa Bongo Flava. Legendary. Kina Dully Sykes wanastahili heshima na upendo wa hali ya juu. Ni watu ambao tumewaona, tukacheza muziki yao, tukawafurahia. Kina Majizo. Majizo Fashizo. Alafu kuna kina DJ Steve B, B12, B Twanga la Twizy. Kuna kule DJ nani yule, watu wengi kweli, DJ Nico Track. Huyo ni DJ Nico Track, ni mkongwe. Vitendo.
He's ready.
Why you control me?
Is this good live?
Huh?
You just see, angalieni kama iko live.
No, I can't.
People! Hey. Now, no, of course I'm on live kwa sababu nimesha wa nini? Yeah, I am. So hi, mambo vipi jamani? Niko hapa kwa sababu ya nataka ku
Okay.
Nataka kuzungumza na nyinyi vile vile kwa sababu nakaribia kutoa nyimbo yangu this week. So najua hali tulikuwa nayo sasa hivi tuko ndani ni kwa sababu ya nini ya corona virus na nini hii sio kitu kizuri na tunatakiwa tufuate maelekezo, ndio maana tunaona mpaka sasa hivi tuna maintain kuwa safe kidogo tofauti, japokuwa wenzetu wanaumia, wamekufa wengi sana. Ningependa kushare na nyinyi jioni yangu ya leo, tuzungumze. Najua kuna wengine wana stress. Na pesi ona motema na ngai okozami na ya. Requesting a video. That is Judy. So many people. Mchomvu. Requesting. Request. What is that to me? Jamani, jamani. Watu wengi. Let's see. God damn. Yeah. Kuna mtu anauliza KGT Shadid yuko wapi? KGT yuko Mombasa.
Huyu anaitwa Aluba, mkali wetu hapa.
Mnajikarantini lakini
Tunajikarantini na tuko salama. Sanitizer naona kwa nyuma hapo iko pembeni ya maji pale.
zimejaa tele hapo.
Eh?
Zimejaa kibao ndani hapo.
Imejaa kibao. Sasa Kiba,
Hey.
mimi nina maswali machache kuelekea Alhamisi ambako unaenda kutoa ngoma yako.
Ndio.
Zanzibar kule bwana, kwenye maboti ilikuwaje bwana? Pende pale, Pende hoteli ya chumba kimoja na Mobeto.
Sudi,
Inasemekana lakini
inasemekana nini?
kwamba ulikuwa chumba kimoja na Hamisa Mobetto.
Ah, Sudi. Haiwezekani bwana. Hamisa bwana. Hamisa kwa nini kwanza kwa nini mimi na Hamisa tukutanie Verde kwanza? Kama tunataka kufanya hayo mambo hayo, kwa nini nifanye vitu kama hivi? Eh? Hamisa kwanza msanii mwenzangu la kwanza, afu la pili mimi kama baba yake nimeheshimu katika game. Alafu mimi nilikwenda mara ya kwanza na kwenda kumtafuta Hamisa ili aje kufanya video ya ALIKIBA. Nadhani ilikuwa tuna habari nao, sijui ile. Umeelewa? Kwa hivyo mimi naye kama family tu, yani namheshimu na nini, na ni msichana ambaye anajiheshimu, nampenda na yani anajielewa, umeelewa? Kwa hivyo kuwa karibu na Hamisa sio kitu kibaya, hata kama kufanya kazi na Hamisa vile vile sio kitu kibaya, lakini watu wasubiri, maana nimeona watu wengi wame connect dot kwamba Hamisa yuko Verde, basi Alikiba naye yuko Verde, basi lazima kutakuwa na Vedeana. Mambo yao hivyo. Yes. Verde pale ni hoteli ambayo ya kimataifa. Verde ni hoteli ya kimataifa ambayo kila mtu anaweza akaenda. Na Hamisa naye ni ya kimataifa. Nimekutana na Alikiba pia wa kimataifa. Kwa hivyo watu wa kimataifa wanakwendaga pale. Tunafikiri ukienda Zanzibar utaenda ukiwa town lazima utaenda Verde tu lazima. Kwa hivyo tulikwenda pale, ni kweli Hamisa alikuwa pale, lakini hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anajua chumba cha mwenzake.
Hivi kwa mfano ikitokea ile papa papa yuko unaona chuma hiki hapa hichi kimesimama, inawezekana?
Nitaacha kuchukulia mfano.
Au sio vitu vyako vile?
Wewe ushasema kwa mfano. Sasa mimi sitachukulia mfano.
Unamaliza.
Sio mimi nimeoa bwana. Wewe usio mimi na mke suri bwana.
Hivi una manage vipi long distance mzee baba?
Hakuna long distance, mbona fresh tu.
Ah, Kiba. Mtu yuko Mombasa, wewe uko Tanzania huko.
Corona ndio imeblock, lakini hakuna kitu kingine. Sinaenda
Au ndo zile nini phone sex nini sana kwa sana kwenye simu.
Hamna, tufanye hivyo vitu. Lazima unapofikia wakati unaelewa vitu gani vya kufanya mzee baba. Si unajua mambo sasa hivi maradhi mengi. Alafu lazima uonekane kwa side gani, unanielewa? Sababu ukiangalia kila leo watu wanaugua, watu wanakufa na nini, kwa hivyo lazima ustick katika njia kuu.
Unyooshe.
Kwanza namkubali sana Dula. Anajua kitu gani anafanya. Vitu ambavyo anafanya kiukweli unique. Bongo Flava anaita wakongwe wale, anaipa heshima Bongo Flava. Na ndio unatakiwa ubunifu wa staili hiyo. Kila mtu anaweza kufanya ya kwake, lakini mtu atavutiwa vipi na kitu chako? Anavutiwa na kitu chako kwa sababu ya ubunifu. Utofauti wako ndio uzuri wako. So tujaribu kuwa wabunifu. Mmoja wapo akiwa Dula Plan Bongo. Haya. Tafuta wadau, mimi nasikia nazungumza na wadau wa muziki Bongo Flava. Mashabiki nikiongea na mmoja si ndio anafanya ubaguzi. Ama naongea tu na mmoja. Sasa ndio Kiba Arbab vipi? Ah, como estás? Wale fans kutoka Mozambique. Ndio naongea na Seven Mosha. Seven Mosha utaongea naye nini? Seven naongelea kila siku. Naongea kila siku Seven Mosha. Baddest. Naongea na Kiba paswa kichwa. Naongea na nani? Dang. Vipi? Oh, oh, oh.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.